Kabla ya CAF kupanga nani akutane na nani katika hatua ya robo fainali ya michuano ya klabu bingwa barani Africa, kulikuwa na maneno mengi sana hususan hawa viongozi wa klabu hizi mbili za Simba na Yanga hapa nchini. Namzungumzia Ali Shabani Kamwe, lakini pia namzungumzia Ahmed Ali, ya kwamba hawa wapo tayari kukutana na yoyote katika hatua hiyo ya robo fainali, hawamuogopi mpinzani yoyote, na of course wapo tayari kujidhatiti na kwenda kupambana kuhakikisha kwamba wanapata matokeo mazuri katika michezo ambayo watakwenda kucheza ya nyumbani na ugenini. Na of course siku zote Mwenyezi Mungu hujibu maombi ya mja wake, na kitu ambacho walikuwa wanakitaka Young Africans wamekipata, na alikadhalika jambo ambalo pia walikuwa wanalitaka Simba Sports Club hapana shaka wamelipata. Na kitu gani hasa ambacho pengine wamekipata ni juu ya kupangiwa miamba ya soka Africa. Hapa nazungumza Ahly Football Club itakwenda kupepetana na Simba Sports Club kuwania nafasi ya kufuzu katika hatua ya nusu fainali ya michuano ya klabu bingwa barani Africa. Na of course mchezo wa kwanza wa hatua hiyo utapigwa katika dimba la Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam, itakuwa ni 29 Machi 2024, na of course itakuwa pengine ni moja kati ya mechi ambazo za kuvutia kwelikweli, moja kati ya mechi ambazo kimsingi itaenda kutoa taswira ya nani mbabe dhidi ya mwenzake, ingawa Al Ahly Football Club imecheza na Simba katika mechi nyingi ambazo wamekutana. Ahly ameibuka kuwa of course kinara wa ushindi katika mechi zote ambazo amekutana na Simba Sports Club, michezo sita, amemfunga Simba mara tatu akitoa sare mbili, lakini pia Simba Sports Club ikishinda mara moja, ikishinda mara mbili, na kimsingi inatimia idadi ya michezo sita. Na hapa tunaye afisa habari na mawasiliano wa klabu ya Yanga. Huyu naye ni mmoja kati ya watu ambao walikuwa na mdomo sana kipindi ambacho CAF bado haijakaa chini na kupanga nani hakutani na nani katika hatua hiyo ya robo finali ya michuano ya klabu bingwa barani Africa. Aliwahi pia kunukuliwa akisema ya kwamba yupo tayari kukutana hata na Mamelodi Sundowns katika hatua hii, hawaogopi mpinzani wa namna hiyo, na of course alikuwa anajinasibu kutokana pia na ubora wa kikosi chao jinsi ambavyo kilivyo hivi sasa. Tunavyozungumzia Yanga, tunazungumzia miongoni mwa timu ambazo zinaonyesha top performance, yani performance yao ni ya hali ya juu sana, na ni miongoni mwa timu ambazo naweza nikazungumza kwa ukanda huu wa East Africa na Central pengine. Ni timu ambayo inacheza mpira mzuri, ni timu ambayo ina organization nzuri kuanzia mwanzo hadi mwisho, na hichi ndio kitu ambacho pengine Ali Shabani Kamwe alikuwa anajinasibu nacho, alikuwa anakizungumzia katika muktadha ambao kimsingi unaweza ukaona ni jinsi gani ambavyo pengine alihitaji kukutana na Young Africa, alihitaji kukutana na Mamelodi Sundowns. Sasa kama ambavyo nimerejelea kwa kusema hapo awali ya kwamba Mamelodi inaenda pia kumenyana na Young Africans. Mchezo wa kwanza utapigwa katika dimba la Benjamin Mkapa na mchezo wa pili utafanyika pale, utachezwa pale katika dimba la Loftus ya South Africa. Of course ni moja kati ya viwanja vigumu sana kwa wapinzani Victoria.